Kaandika, "Please hide my ID for the sake of my story." Hii ni kuhusiana na story yake. As for now, Diva anaishi Goba kwenye chumba nilichopewa na ofisi. I pay nothing for the rent. That is nada at all. Yani halipi kodi kwa sababu amepewa chumba na ofisi. Anasema my boss, but there's a but here guys, but my boss keeps on insisting me to welcome him to my place, especially at night. I don't like his behavior because he's a married man and old enough to be my daddy. And the bad thing is, hii ni kazi yangu na ni bado mpya na 2 years contract, na anapenda kumake stories za kipuzi sana whenever I'm around, and this really makes me uncomfortable. Sometimes though, muda wa kazi anakuwa like, he's so serious and all that, ila tukitoka kazini aki, hey, I feel uncomfortable whenever akiwepo. Help me out, Diva, what am I gonna do? Damn, bossy. The boss wants some. Anyways, mi nafikiri mwambie you are making me uncomfortable. Unajua mimi I'm a straight shooter. Mimi naamini kwenye kusema utakasirika, utafanyeje. Lakini I'ma tell you straight as the way it is. So I'm a straight shooter. So be the straight shooter. Mwambie boss, listen up. I don't like this. You are making me uncomfortable, stories zako. And why on earth unataka mimi nikukaribisha nyumbani kwangu usiku? I don't like it. Wanasema be wide open. Girl, be wide open. Mweleze kitu ambacho hupendi. Keep some boundaries, tengeneza mipaka na yeye.
Lovey dovey.